So wonderful people, this is 28th January, Wednesday. You see that the first DCI that came, then there came the car. Then this guy came down, 1, 2, 3. They went into 4. Yes, so these guys, after tracing and finding out where I reside, they came with this vehicle. I'll share the number plate of this vehicle. So the first 4 guys came in and went into my house. There is a car parking right in front of that black gate you see there. And outside that gate, there is another car parking outside. And behind this Subaru, there is also another car parking right behind it. So they came with a total of 3 cars, around 9 officers from the Directorate of Criminal Investigation, Kayole Police Station. So this madam is also one of them. The madam you see there is also. So this guy comes down, he makes a call. Look at him. Look at him making a call. He goes back to the car, drives back, comes out again, makes a call. They have now identified where I stay, and I don't know the type of intelligence they used. These people knew that I was right inside the house. So this is the moment I was cornered. My house, that guy comes in, another guy will follow him right back. Mark you, this is the same time I have abandoned what I was doing. I rushed to school. Look, he comes back, goes back to the car. You see? You see them? You see them? They have picked me. Look at them. Look at them. Then there they go.
When a president is obsessed with power, the country bleeds. When the leaders stop fearing consequences, citizens pay their lives. Citizens pay with their lives. And right now, Kenyans are paying in blood while Ruto government campaigns on graves. So history won't be kind on President William Ruto. It will say clearly, Kenyan died on the road and their president was busy counting votes.
How can you forget 2024 finance bill? How? My Kenyan people, Kenya, how can you forget Finance Bill 2024? Kenyans, how can you forget the suffering you have endured for 4 years under this Nandi man, under this tyrant, a man who tells us in broad daylight that Kenyans, we are tough-headed, we need a dictator who will implement things against the constitution and against our wish as long as his interests are met. How will you forget the death of Kambas, Kikuyus, Maasais, Luos, Kalenjins, Kisiis, children, majority of them above 17 years, below 25 years old? How will you forget how the CBD Parliament Road was soaked in blood of young children, of young Gen Zs who were calling out corruption and poor leadership? How will you forget how police officers were shooting Kenyans like swines, like pigs, like rabid dog during the 2024 anti-finance bill protests? How will you forget that President William Ruto told us in broad daylight that if there is no Kenya for me, there is no Kenya for you? Remember never to forget. Remember never to forget. Remember never to forget how William Ruto butchered our brothers and sisters.
Musisahau zile masanduku zilibebwa zikipelekwa Central Kenya, zikipelekwa Rift Valley, zikipelekwa Western, zikipelekwa Nyanza. Musisahau zile damu zilimwagika, si kwa sababu watu wamebeba marungu, si kwa sababu watu wamebeba mapanga, lakini kwa sababu tumetoka nje kusema nchi yetu inaongozwa vibaya, tunaumia. Lakini Ruto akakuja akawaambia, kama hakuna Kenya kwangu, nitahakikisha hakuna Kenya kwenyu. Utasahau waje venye maaskari wanaingia kwa pool, wanatandika watoto wa watu kinyama, na police station kuko na pool. Utasahau waje venye maaskari wanaingia kwa bar, wanachukua watu wanawapeleka police station na wanafungia hatia gani? Juu alipatikana kwa bar, na mtu inabidi alipe hongo, alipe OCS ndiye atoke. Na police station kwenyewe kuko na bar. Mutasahau waje venye mumekwama na wagonjwa kwa hospitali, mujui mfanye nini? Mutasahau waje? Mutasahau waje venye umekwama na watoto nyumbani, mtoto analia anataka shule, pesa hakuna, chakula hakuna, rent hakuna, mpaka kenye unaomba Mungu, umeninyima pesa, umeninyima chakula, mtoto haendi shule, nisaidie chini ya uongozi ya William Ruto, Mungu mimi watoto wangu ama mtu yeyote ninapenda asigonjeke. Juu kwenda hospitali ni shida, unafika huko unafungiwa, na mwenye amekufa anaenda kufungiwa kwa nini? Kwa mochari. Kwa nini? Uongozi mbaya. Mtasahau aje? Utasahau aje Boniface Kariuki alipigwa risasi ya kichwa? Utasahau aje Rex Masai alipigwa risasi ya mguu? Utasahau aje Chege alipigwa risasi ya akili ya kichwa, akili yake ikatapakaa kila mahali Parliament Road? Utasahau aje? Utasahau aje? Mtasahau aje William Ruto, hustler president mwenye alipromise watu wa bodaboda change? Leo watu wa bodaboda ni chakula ya askari. Leo watu wa bodaboda wanadhulumiwa, wanateseka. Leo mama mboga hawawezi afford kwenda hospitali, hawawezi afford kupeleka watoto shule. Yani mama mboga ile kitu anaweza afford saa hii ni kilio na machozi. Utasahau aje? Mimi nataka tu mniambie utasahau aje? Then William Ruto anakuja kwa kanisa anawaambia ati Yesu alisema atarudi mara ya pili, hiyo kurudia Yesu itakuwa ni two term. Sasa mkingojea two term ya mbinguni, mjue pia mimi mwenye niliua watoto wenyu, nikaharibu maisha yenyu, nikafanya hali ya maisha ikakuwa ngumu, nikaharibu uchumi, nikaharibu security, nikachukua Wakalenjin wenzangu sana sana Wanandi, watu wangu wenye napenda, nikaweka kwa department mbalimbali ya serikali ni wanishikilie, nirudi two term. Juu Yesu atarudi two term, na Biblia inasema Yesu atarudi kama mwizi. Kwa hivyo hata hao wenye wanasema mimi ni mwizi si mbaya, si hata Yesu ni ama nini? Tunaelewana my friend? Mtasahau aje? One term, one term, one term, one term, one term, one term. Ruto must go. And President William Ruto is a mistake we cannot afford to repeat as a nation. I stood with William Ruto. I campaigned for William Ruto. We helped William Ruto to the best of our ability to make sure people see a hustler. But the moment this guy ascended to power, he forgot he's a hustler and remembered he is a Kalenjin. So he's currently serving his community, not our country.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka.
Tumechoka bwana.
Kama ni Ruto tutaki upresident wake bana. Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't test.
Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like.
The door.